Mchezaji na beki bora kabisa wa timu ya Yanga Sport Club, na huyo basi mwingine bali ni Ibrahim Bacca ambaye anacheza kama beki wa katikati katika timu ya Yanga Sport Club. Katika mchezo kati ya timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya DRC pale nchini Kongo uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa na timu ya taifa Tanzania kupoteza kwa jumla magoli 2-0. Mchezaji huyu wa timu ya Yanga Sport Club alipata majeruhi ambapo mpaka sasa hivi inasemekana kwamba kifundo chake cha mguu nikimaanisha kwamba katika sehemu ya enka kama vile kimevimba fulani hivi. Hivyo basi katika mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club kuna uwezekano mkubwa sana mchezaji huyu akaja akakosekana, kwa sababu kifundo hicho kimevimba sana kiasi kwamba majeraha yake ni makubwa sana, hali ambayo inaweza kumpelekea katika mchezo huu asiweze kucheza, kwa sababu kama akicheza katika mchezo huu madaktari wamesema kwamba itakuwa ni riski kubwa sana kwake. Hivyo basi tunatarajia kwamba katika mchezo hapo hivyo mchezaji huyu Ibra Bacca anaweza kuja kukosekana katika mchezo huo wa Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club. Lakini mbali na hapo pia ni kuhusiana na beki wa timu ya Simba Sport Club, na huyo basi mwingine bali ni Abdulrazak Hamza ambaye mpaka sasa hivi inasemekana kwamba bado hajaanza mazoezi na timu ya Simba Sport Club tangu alipopata majeraha yake kabla ya mchezo wa Tanzania dhidi ya timu ya DRC pale Kongo, ambapo baada ingawa aliitwa lakini ndani ya michezo yote miwili hakuweza kucheza. Kwa hiyo basi tunatarajia kwamba katika mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club huenda tukawakosa wachezaji wawili muhimu kabisa, na hapa si wengine bali ni Ibrahim Bacca pamoja na Abdulrazak Hamza katika timu ya Yanga Sport Club na timu ya Simba Sport Club. Je, kama mdau wa soka utakuwa na maoni gani kuelekea mechi hiyo hapo hivyo, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao ni muhimu sana katika timu hizi mbili, hususan katika majira ya hapa hivi. Lakini pia una replacement zao ambazo ni muhimu kabisa ndani ya timu hizo hapo, na wasi wengine bali ni Mwamnyeto pamoja na Chamou Karaboue, ambapo wote ni wazuri sana katika hizo sehemu hapo hivyo. Kwa hiyo basi kukosekana kwao hakuna ambacho kitaharibika, na tunatarajia makubwa sana na mengi katika dabi ya Kariakoo tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira saa 11 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Hakika hakika hata lala mtoto ndani ya siku hiyo hapo hivyo ni nginja nginja. Kama ni mara yako ya kwanza kufika channel yangu, unaweza ku comment, kwa subscribe, kwa like na kushare.